Mario Ndimbo. Asanteni sana waandishi wa habari. Karibuni Mwanza kwa wale ambao mmetoka Dar es Salaam, kwa wale ambao wa Mwanza basi tushirikiane kuwakaribisha ndugu zetu wa kutoka Dar es Salaam. Sisi kama wenyeji Young Africans tupo hapa tangu Jumamosi. Tulifika Jumamosi jioni na Jumatatu tulikuwa tuna mchezo hapa. Mchezo ulikwenda vizuri kama ambavyo mmeona, tukisogea kabisa kwenye ubingwa. Unacheka. Ya, tukisogea kabisa kwenye ubingwa. Kwa hiyo mambo yetu yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Yanga bana, karibu sana Mwanza.
Asante.
Nitakuwa ni mara yake ya pili nadhani kama sikosei kuingia kwenye uwanja ule timu yake ikiwa inacheza. Si ndio? Tangu Januari eh? Mara yake ya pili. Juzi na hiyo siku nyingine. Kwa hiyo karibu sana. Sisi tumeshacheza sana hapa CCM Kirumba. Na maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Timu ililazimika kuondoka kwenda Shinyanga kwa mujibu wa plani zetu kwamba tufanye mazoezi Shinyanga, alafu tutarejea hapa Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utakuwa siku ya Jumamosi. Malengo yetu, namshukuru kwanza Ndimbo amesema, amewakumbusha watu vizuri, especially ndugu zangu wa Simba kwamba hii mechi hakuna sare. Kwa hiyo kama wanajiandaaga kwa sare, basi mjue kabisa kwamba hii haina sare. Kwa hiyo mtatueleza kama zile sare mbili mlizipata pata vipi zile, kwa sababu ilikuwa kwenye ligi sawa, lakini huku lazima mmoja ang'oke, na mmoja mwenyewe wa kung'oka nadhani anajijua. Simba wana rekodi nzuri kwenye michuano hii kwa miaka mitatu iliyopita. Msimu ambao tulipoteza kwenye nusu fainali tunaukumbuka, ni msimu tuliopoteza kwa magoli 4-1 Dar es Salaam, na msimu wa mwaka jana ambao tulipoteza bao 1-0 kule Kigoma. Lakini niwaambie kwamba ujinga huwa ni kwa kwenda tu, kwa kurudi njia unakuwa ushaijua vizuri sana. Na bahati nzuri tukizungumzia uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa nyumbani wa Yanga, na tukizungumzia Mwanza ni sehemu ya nyumbani ya Yanga. Katika mechi nne maarufu ambazo zinakumbukwa hapa Mwanza, ile ya mwaka 75 alikuwa hajazaliwa huyu, na bwana mkubwa hapa alikuwa hajazaliwa pia. Ile ndio mechi inayoshikilia rekodi kubwa zaidi na inakumbukwa zaidi ya magoli 2-1 ambayo tulishinda. Mechi tatu katika miaka 20 iliyopita, hii 20 iliyopita, Simba walipata ushindi mechi moja kwa goli Joseph Kaniki kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini zilizofuata tuliwapiga tatu, tukaja tukawapiga moja, Tegete lile, wakataka kungoa simenti, kwamba hizi ni simenti hazing'oki, maana ingekuwa viti wangeweza kungoa. Kwa hiyo tumekuja kwenye uwanja ambao kwanza tuna rekodi nao nzuri. Na nilisema jana kwamba wavunjaji wazuri wa rekodi ni wale ambao huwa wanashikilia rekodi zenyewe. Ukiangalia wakimbiaji wazuri ndio huwa wanapewa nafasi kubwa ya kuvunja rekodi zao na huwa wanavunja. Kwa hiyo kama kuna kuvunja rekodi CCM Kirumba, basi sisi tunakuwa katika nafasi nzuri ya kuivunja na tumejiandaa kuivunja. So far hatuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa kwa ripoti ambayo nimepata kutoka kambini. Kwa hiyo wana Yanga popote pale mlipo, mje mkijua sherehe zetu zinaanzia Jumamosi kwenda mpaka tarehe 20 ngapi ile mtakapotupa kombe la ligi. Sorry. Kumbe ni Boimanda. Watakapotupa kombe la ligi kuu kule itakuwa sijui Dar es Salaam, sijui Mbeya. Sababu tuna mechi tatu Dar es Salaam, moja Mbeya. Kwa hiyo itakavyopangwa. Kwa hiyo wana Yanga sherehe zinaanza Jumatatu. Zinaanza Jumapili, Jumamosi.
Tunamtandika mtani hapa kama tulivyokuwa tumepanga. Mwaka huu malengo yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tulikuwa tunashiriki. Kombe la Mapinduzi hatukulichukua kwa bahati mbaya, tulitolewa na Azam FC. Ligi nadhani wanajitahidi, watajitahidi sana, lakini ligi tutachukua. Azam Sports Federation Cup tunakwenda kuhakikisha kwamba tunawatoa. Tunaingia uwanjani kwa malengo ya kuitoa Simba ili tuweze kucheza mchezo wa fainali ambao kati ya Azam FC au Coastal Union mmoja tutakutana naye. Tunajua malengo kabisa na akili yote ya Simba, ndugu zetu wamewekeza kwenye mchezo huu na wamewekeza kwenye taji ili wasiondoke patupu. Kama ambavyo sisi tuliwekeza pia akili zetu mwaka jana, basi na sisi tunafanya kulipizia. Kwa hiyo kwa kuheshimu kwamba wana kikosi kizuri, kwa kuheshimu kwamba ni watetezi, wanatetea taji lao hili la Azam Sports Federation, na kwa kuzingatia sisi tunataka kuwanyang'anya mataji yote, tunaamini kwamba mechi itakuwa nzuri sana, itakuwa mechi ya kiungwana ambayo tunapenda iwe mechi ya kiungwana kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja kwa mashabiki. Kwa maana kwamba mashabiki mje pale, mashabiki wa Yanga mje pale kwa lengo la kusapoti timu yenu, kushangilia timu yenu, lakini pia kuwacheka wenzetu kwa ustaarabu na kwa staha. Lakini tunapokuja pale tumejiandaa kushinda, lakini hatuna matokeo mfukoni. Hilo la muhimu sana mje nalo. Tunajiandaa kwa ajili ya kushinda na kuwatoa, lakini hatuendi na matokeo yetu mfukoni ambayo yatatufanya tukifika pale tuhemkwe, matokeo tuliokuwa nayo mfukoni yakiwa tofauti. Kwa hiyo twende na ile hali ya kimichezo kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuwafunga na tunaamini hawawezi kutufunga kwa namna ambavyo tulipo. Wewe hapa una mabeki ambao wameruhusu magoli 4 tu sijui 5 kwenye ligi. Sita. Haya. Una washambuliaji wenye magoli mengi zaidi. Tuna timu ambayo imecheza mechi 54 msimu huu na haijapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Hatujapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Katika mechi zote tulizocheza hizo tumepoteza mechi 4 za ndani ya dakika 90. Moja tumepoteza kwa penalty, ndio hiyo ya Azam. Na baada ya hapo tumetoa sare mechi 8. Sasa una timu ya design hii, unakwenda na kukutana na timu ambayo washapigwa pigwa sana. Washapigwa pigwa sana vibao, sijui Manungu wapi wapi huko, yani Kagera imekuwa shida. Kwa hiyo tunakwenda pale tukiwa na confidence ya kila namna kwenye kila idara ya kikosi chetu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mje uwanjani kwa wingi, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana, ni watu wa 12, kuhakikisha kwamba tuwaonyeshe kwamba Mwanza ndo nyumbani kwetu na wao ni wageni. Na kizuri zaidi bwana Clifford Mario Ndimbo, sisi Young Africans hatuna sababu ya kukimbizana kimbizana sana na kadi mtaani. Kadi zetu za Yanga zile zinanunua tiketi na tayari kadi zishatoka kwa wingi. Kwa hiyo wana Yanga msipate tabu, kadi yako hiyo hiyo ya wanachama unaitumia tu, unakwenda pale kwa watu wa N kadi anachanja, unamwambia tunataka ya 20,000, 30,000 au ya 10,000, faster tu atakuwekea hapo na utapata access yako ya kuingia uwanjani bila usumbufu wowote. Kwa hiyo wana Yanga karibuni sana, lakini pia Simba karibuni sana Mwanza. Tunajua mko Mwanza. Na maswali mengine nimekuwa naulizwa kwamba kwa nini mlikwenda Shinyanga. Nawaambia tumekwenda Shinyanga kwa sababu ndugu zetu bana walibuku viwanja vyote hapa. Kusema Nyamagana tukaambia Simba washaulizia wanataka kufanya mazoezi hapa. Tukaenda kule nani kule Butimba, naomba Simba washaulizia wanataka kufanya mazoezi hapa. Sasa basi twende sisi Misungwi. Nafika Misungwi mtu wa Simba katoka sasa hivi hapa ya.
So, basi sisi ngoja tuwaachie kabisa Mwanza wanaoitaka, sisi twende Shinyanga. Hiyo ndugu zetu wana timu nyingi hawa. Timu ya kuwasha moto na timu za kukimbizana wapi. Wewe unaongoza timu gani bwana ya media? Na nyinyi mnafanya mazoezi wapi? Sasa sisi tupo Shinyanga, na hiyo ndo sababu kubwa ya kwenda Shinyanga, kwamba viwanja vyote tulikuta ndugu zetu walikuwa wamefanya booking. Hatukujua kama wamelipia, na ukiambiwa anakafanya booking, sasa usiende na wewe kaweka msuli, akafanya booking hata kama hajalala, lakini wenzio kafanya booking, sawa? Kwa hiyo ndio maana tulikwenda Shinyanga, timu iko vizuri na tunaamini mwalimu atakuja Ijumaa kuzungumza maandalizi ya jinsi alivyokiandaa kikosi chake kwa siku hizi tatu, na mambo yote yatakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawaambia wana Yanga popote pale nchi nzima, kama uko nyumbani, uko mbali, hautafika Mwanza, lipia kisimbuzi cha Azam TV, lakini weka dua yako kwa wananchi, kwa sababu sisi tuna malengo, lakini malengo haya lazima yakutane na kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumuomba pia Mwenyezi Mungu aweze kutujalia heri tupate ushindi. Nashukuru sana.
Asante Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans.
Karibu mdogo.
Kama kuna
Ni kawaida, unajua kwanza sisi tulikuwa wa mwisho kucheza pale Dar es Salaam kabla ya kuja Mwanza. Na kwa utamaduni wa Yanga na Simba, ukifika kwenye hoteli kama hapa, ukafika tu ukaambiwa bana walikuja watu wa Simba kubuku hapa, au hata Simba wakija hapa kama walikuja watu wa Yanga kubuku hapa, Simba wakai. Ndio utamaduni wetu. Na iko hivyo na haiwezi kubadilika. Kwa hiyo sisi tulipoambiwa kwenye viwanja bana Simba wamekuja kubuku, sasa basi tunaacha tunakwenda, lakini sio kama wanatoa mchezoni. Hawezi kutoa mchezoni. Simba haijawahi kuitoa Yanga mchezoni hata siku moja. Ila sisi tumekuwa tunawatoa mchezoni. Sio kwa nje ya uwanja, ndani ya mchezo tunawafunga yani. Kwa hiyo haijatutoa mchezoni, na sana sana imetupa nafasi nzuri ya utulivu zaidi kuconcentrate na mazoezi bila bugdha, na tunashukuru. Ndio maana waandishi wengi mliokuwa mnaniambia tunataka kwenda Shinyanga, nikamwambia itakuwa ngumu kupata access, kwa sababu atakayekuwa na access pale ni Azam TV peke yake. Kwa hiyo nyinyi wengine mtaanza kulalamika. Kwa hiyo bora tuiache timu ije kuikae kule, alafu mtakuja kupata feedback ya nini kilichoendelea kule siku ya Ijumaa.
swali lingine
Ni nzuri ambazo za kuuzia gazeti.
bwana, mkaribishe
Karibu sana bwana mkubwa, bwana mdogo. Karibu sana uzungumze.
Asante.
Uogopi kiti alichokalia mtu wa Simba? Huyu hana madhara kwangu. Kwa sababu hata hicho aliyekaa hapo, unajua zamani naye niko tabuni kidogo. Karibu basi.
Asante sana. Jamani, habari za wakati huu. Nianze kwa kusema tu kwamba nimefurahi kwa wingi wenu ambao mmejitokeza. Inaonyesha ni kwamba mpira wa miguu unazidi kupiga hatua. Kama waandishi wengi namna hii mnakuja kwenye mkutano unaohusu mpira wa miguu, manake ni kwamba tuko sehemu salama na tunaelekea pazuri zaidi. Kwa hiyo asanteni sana na hongereni vile vile kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya ya kuwahabarisha watu kuhusiana na maendeleo ya mpira wa miguu, lakini kubwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya tarehe 28, mchezo wetu dhidi ya Yanga, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Simba Sports Club hatujawahi kupoteza nusu fainali yoyote ya Azam Sports Federation. Ni muhimu tukaelewana hapo kwanza. Lakini kwa dhati kabisa niipongeze klabu ya Yanga kwa kuleta mtu sahihi kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Tunafahamu Yanga wana kaugonjwa fulani hivi kwa kudharau vitu, wangeweza kuleta mtu mwingine hapa yoyote tu mropokaji, lakini kwa kuheshimu mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana ya TFF, lakini vile vile kwa kuheshimu wadhamini kwa maana ya Azam Sports, na kwa kuheshimu vile vile Watanzania, wakaamua kumleta mtu sahihi ambaye ni Hassan Bumbuli. Kwa hiyo kwa hili hongereni sana Yanga, mnaonekana kuna hatua fulani kidogo mnapiga kwenye kuheshimu mamlaka. Lakini vile vile nimpongeze ndugu yangu Hassan Bumbuli, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Niseme hongera sana na tumtakie heri na fanaka katika maisha yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kazi. Lakini kwa umri ambao amefikisha Hassan Bumbuli, hastahili tena kuwa afisa habari.
Umri wake huu walau amnamna kwa Yanga pale awe hata katibu.
Sisi hatuna katibu, tushabadilika. Si tuko mbali bwana. Sisi sio kama nyinyi.
Bado mna CEO kaimu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumtakie kila laheri ndugu yetu huyu.
Nashukuru sana.
Umri kama huu anamsemea Dennis Nkane mpaka aibu, najua eh? Au umri kama huu anamsemea Kibwana Shomari. Lakini mimi nikisimama kumzungumzia Jimson Steven Mwanuke inakuwa ni sawa kwa sababu tunalingana. Yote kwa yote, hongera brother. Bana, maandalizi ya Simba Sports kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Yanga, mechi ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Kila kitu kiko kwenye on set na tunataraji inshallah hadi kufika siku ya tukio mambo yatakuwa bora na bambam zaidi. Tuna changamoto kidogo ya majeruhi, baadhi ya nyota wetu wamekumbwa na majeraha, akiwemo mlinda mlango wetu Aish Salum Manula, mlinda mlango bora Tanzania kuwahi kutokea kwa karne hii, ameumia baada ya kuangukiwa na kioo katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na hivyo akachanika vidole viwili, anaendelea na matibabu na tunaamini hadi kufika siku ya mchezo atakuwa ameshatangamaa na atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bado hatuna mashaka katika eneo hilo la goalkeeping. Tuna kipa bora kwenye michuano ya Azam Sports Federation, Beno Kakolanya, ambaye hajaruhusu bao hata moja hadi kufika nusu finali. Kwa hiyo popote itakavyokuwa, Beno Kakolanya yuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wanasimba tarehe 28. Shomari Salum Kapombe, beki bora wa upande wa kulia kuwahi kutokea Tanzania, naye pia aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, alichanika nyama za paja, anaendelea na matibabu na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo anapatiwa na recovery ambayo anaonekana kuendelea nayo, tunaamini hadi siku ya mchezo atakuwa sehemu ya wanasimba ambao watashuka dimbani siku hiyo. Mwamba Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye tunaamini kabisa wanayanga wasingependa kumuona akiwa amepona, kwa sababu wanakumbuka mateso ambayo aliwapa pale Benjamin Mkapa, aliwagaragaza vibaya viungo vya wapinzani.
Lini hiyo? Unazungumzia lini?
Juzi nilinde mimi sikumuingilia.
Alipotoka ile?
Bwana tumwache amalize.
Anaona anawapiga na basi endelea.
Picha zipo.
Tuendelee, Ahmed, tuendelee.
Chama naye pia alikuwa majeruhi, tumekuja naye hapa Mwanza na siku ya Jumatatu alifanya mazoezi binafsi. Wakati timu inaendelea na mazoezi, yeye alikuwa pembeni akifanya recovery. Tunaamini kabisa namna ambavyo ana improve, tunaamini hadi siku ya mchezo naye pia atakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kiujumla, hali ya kikosi kwa upande wa majeruhi kwa Simba Sports Club inaendelea namna hiyo. Sisi kama Simba, mchezo huu wa tarehe 28 ni mchezo wetu wa maana kweli kweli, ni mchezo wetu wenye thamani kubwa kweli kweli, ni mchezo ambao unakwenda kufuta machungu yote ambayo tumeyapitia msimu huu, na vile vile unakwenda kutufanya tumalize msimu huu tukiwa na tabasamu. Tulianza msimu tukiwa na malengo ya kupata mataji yote matatu, kwa maana ya Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Alhamdulillah, Kombe la Mapinduzi tumelichukua. Ligi Kuu ya NBC lazima tuwe wa kweli, mambo yanazidi kuwa magumu, mpinzani wetu anasogelea taji kadri siku zinavyokwenda. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports huku bado kweupe, huku kila mmoja bado ana nafasi, na Simba tunasema kama nafasi bado ipo, basi hakuna namna, ni lazima tuweke nguvu zote kuhakikisha kwamba tunachukua taji hili. Kuna raha mbili kwenda kuchukua taji hili. Raha ya kwanza ni kumfunga mpinzani wetu ambaye ni Bwana Yanga, na raha ya pili itakuwa ni kuchukua taji lenyewe. Tukichukua taji la Azam Sports kwa Simba, tunakuwa tumetimiza 70% ya malengo yetu msimu huu, kwa sababu katika mataji matatu tumechukua mawili, tumekosa moja. Kwa hiyo tunakuwa tupo kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lakini vile vile ni muhimu kuchukua taji hili la Azam Sports Federation Na tunakwenda kuchukua taji hilo tukipitia njia ya kumfunga mtu nusu fainali, kwa sababu wakati Simba tunatawala soka la Tanzania kwa miaka 4 iliyopita, miaka yote hiyo Yanga hakuwahi kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation kwenye utawala wetu. Katika miaka 4 ambayo Simba tumechukua ubingwa, aliingia Mtibwa akachukua, akaingia Azam akachukua, na miaka 2 akachukua Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba miaka hiyo 4 yote Yanga alikuwa anamaliza patulo, alikuwa anamaliza patupu. Kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba alikuwa dhaifu kwa 100%, na ndio maana hakuweza kuchukua taji wakati Simba anatawala soka la Tanzania. Kwa hiyo sisi wakati huu, msimu huu ambapo Yanga anaonekana kutawala ligi ya Tanzania, Simba anakwenda kutawala Azam Sports Federation. Tunaamini katika ubora wetu, na hizi mechi ambazo ni mechi kubwa, mechi zenye tension kubwa, mechi ambazo watu wengi wanaangalia, ndizo aina ya mechi ambazo mnyama Simba Sports Club anapenda kucheza. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba wasiwe na mashaka hata kidogo. Tumeshacheza mechi nyingi ngumu, tumeshacheza mechi nyingi zenye upinzani mkali, tunafahamu ubora wa wapinzani wetu, tunafahamu ugumu wao, lakini sisi ni Simba Sports Club na hii ni nusu finali. Na ninarudia tena, hatujawahi kupoteza nusu finali. Kwenye hili kombe la Azam Sports tumeshawahi kutolewa Simba mara mbili, tena na timu za kawaida sana, lakini inapokuja swala la nusu finali, tukishaingiza mguu wetu kwenye nusu finali, basi break ya mwisho huwa ni kuchukua ubingwa. Tuko nusu finali, na uzuri ni kwamba nusu finali hii inatukumbusha nusu finali moja ambayo imepita, ambayo tulimnywa 4 Bwana Hassan Bumbuli 4-1, anakumbuka vizuri. Akajitahidi tena msimu uliofuata, akaja finali tukamnyonga vibaya kule Kigoma. Kwa hiyo tuna historia nzuri linapokuja suala la michuano hii ya Azam Sports Federation dhidi ya mpinzani wetu. Jambo nyingine ni kuhusiana na mashabiki wa Simba. Tunafahamu mechi za dabi mara nyingi mashabiki wanakuwa 50-50. 50 wao 50 sisi. Lakini safari hii wana Simba tunataka mashabiki wa Simba tuwe zaidi ya 60%, na hilo linawezekana sana, na ndio maana tunawaomba wana Simba, tiketi zimeanza kuuzwa leo kwa mujibu wa afisa habari kiongozi hapa Clifford Ndimbo. Niwaombe wana Simba tusisubiri hadi dakika ya mwisho tuanze kusukumana, tuanze kugombaniana tiketi, tuende tukanunue tiketi mapema na tununue tiketi kwa wingi. Wana Simba hapa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla tuko wengi, basi tuoneshe huo wingi wetu kwa kuja kwa wingi uwanjani. Mechi kama hizi kubwa za Simba na Yanga huwa haziji mara nyingi sana katika mikoa tofauti. Hii kwa wana Mwanza, kwa wana kanda ya Ziwa ni zaidi ya zawadi kwao. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hawapaswi kuipoteza hii zawadi, na namna pekee ya kudhihirisha kwamba hii ni zawadi ni kuja kwa wingi uwanjani. Lakini nimewaambia wana Simba kwamba tuna kazi kubwa ya kumnyoa mtu pale Kirumba, na kazi hii hataiweza Kibu peke yake, hataiweza Boko peke yake, hataiweza Kagere wala Muzamiru peke yake. Kazi hii itawezekana kwa wana Simba wote wa kanda ya Ziwa kuja kwa wingi uwanjani Kirumba, kuja kuisupport timu yao, na hatimaye twende tukatimize malengo yetu ya kumnyoa mtu, twende fainali, na fainali nyepesi, kwa sababu ya nusu fainali nyingine kule ni watu fulani wepesi hivi ambao atakayepita yote tuko tayari kwenda kumalizana naye. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tutakuwa na matukio kadhaa hapa Mwanza kwa ajili ya kuhamasisha watu kuja uwanjani, hasa hasa wana Simba, kama ambavyo tulifanya Dar es Salaam kwenye kuhamasisha watu kuja uwanjani kwenye mechi za kimataifa. Vivyo hivyo tutafanya hapa Mwanza. Tutatembelea baadhi ya maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu kwenda kuzungumza nao, kwenda kuwahamasisha na kuwaita kuja uwanjani, kuja kuhanikiza siku yetu ya tarehe 28. Kwa kuanza hii leo tunaanzia pale Kirumba. Tutakuwa na matawi kadhaa ya Mwanza, tutakuwa na watu ambao ni mashabiki wa Simba lakini hawana matawi. Tutazungumza nao, tutawaambia ni kwa namna gani wao ni muhimu siku hiyo kuja uwanjani. Baada ya hapo tutakwenda mlango mmoja sokoni pale, tutafanya hamasa kubwa, watu waje kwa wingi uwanjani, na maeneo mengine vile vile tutakuwa tunaendelea kujuzana wapi tutakuwa Ili wanasimba tukutane hapo, tuzungumze kuhusu klabu yetu na hatimaye twende uwanjani. Wametuachia mji, wametuachia jiji. Maana yake ni kwamba tunapaswa kulitawala jiji la Mwanza kwa sababu wametukimbia, na tuwaambie tu kwamba wametuachia ili tutimize malengo yetu ya kujinafasi. Lakini vile vile moja kati ya wadhamini wa Simba Sports Club, Emirate Aluminium Profile, yeye amejitolea kununua tiketi 120 na tiketi hizi zitagaiwa kwa wale mawakala wa Emirate Aluminium Profile hapa mkoani Mwanza. Kuna mawakala 6 wa Emirate Aluminium Profile, kila wakala atagawa tiketi 20. Kwa hiyo tutawaambia siku gani tutakuwa kwa wakala gani kwa ajili ya kwenda kugawa hizo tiketi. Kwa hiyo wanasimba wale ambao watawahi tutawapa tiketi hizo za bure kwa ajili ya kuja uwanjani. Hii ni zawadi ambayo imetolewa na mdhamini wetu Emirate Aluminium Profile, lakini kwa wale wengine waendelee kununua tiketi kama kawaida. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali ambayo yanahusiana na mpira wa tarehe 28 tuulizane hayo. Maswali ya watu kutoroka kambini hayo hayatakiwi, japo ni kweli. Karibuni.
Kama kuna mtu ana swali ama anahitaji ufafanuzi wowote,
Tanzania ni Yanga ya ligi kuu. Utawala wa Yanga upo kwenye ligi kuu tu msimu huu. Kwenye Azam Sports Federation huku tunaumana na sisi tuna rekodi nzuri zaidi kwa sababu tumeshinda mabao mengi zaidi. Sisi kwenye Azam Sports hatujamfunga mtu kagoli kamoja kadusko dusko. Huku sisi tunagonga mtu goli 6, goli 7, goli 8 hivyo yani. Kwa hiyo huku kwenye Azam Sports Federation tunaumana na Simba, ukija kwenye record sisi tuko mbali zaidi ya wao. Tunakutana na Yanga, of course ni imejipambanua kuwa timu nzuri msimu huu, na nikiri wazi kwamba mechi itakuwa ngumu, mechi ya watani wa jadi, mechi ya dabi, mechi ya Simba na Yanga, hata iweje ina kaugumu kake. Yanga miaka kadhaa iliyopita nyuma huko walikuwa wabovu sana, wabovu mno, lakini yes, hujachukua ubingwa, ulikuwa mbovu. Kwa hiyo katika ubovu wake wote Yanga tumefanikiwa kumfunga mara mbili tu katika msimu, katika mechi 8. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani mechi hizi zinakuwa zina mzuka wa tofauti. Wachezaji huwa wanajimotivate wenyewe, unajua Na wakimaliza mechi hii timu zinakwenda kambini kwenye national team. Kwa hiyo kambini kule kuna kuzodoana, nimekufunga nimekufunga. Kwa hiyo wachezaji huwa wanakuwa na ile self motivation kwamba sitaki kufungwa na Simba, sitaki kufungwa na Yanga. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Chris Mugalu, yes, alikuwa majeraha na kuwahi kutokea Tanzania, yeye ni majeraha na hatujasafiri naye, tumemwacha Dar es Salaam, anaendelea kupatiwa matibabu. Strategy, tulikuwa tushafanya sana ile hamasa ya kupita mtaani. Dabi ile tukabadilisha mfumo, tukatumia namna nyingine ya kufanya hamasa na majibu yake yalionekana kwenye numbers uwanjani. Huku Mwanza hatujawahi kufanya, kwa hiyo tunawajibika kufanya kwa ajili ya kuwaridhisha mashabiki wetu, lakini kwa ajili vile vile ya kukutana na mashabiki wetu. Kwa hiyo hata kama ingekuwa mwenyeji ni nani, lakini tungefanya vile vile kwa ajili ya kukutana na watu wetu. Nimwambie tu Bumbuli, ukubwa wa Simba umeonekana hapa Mwanza baada ya ninyi kukimbia mji.
sogea huko kidogo. Ahmed, sogea upande kidogo.
Na nikwambie tu kwamba sio kama hayo maeneo tumebuku. Watu hawataki tu.
Tunajua mna timu nyingi. Kuna jambo hujalizungumzia hapo.
Ukiona sasa jua alikuhusu.
Na naruhusiwa kumuuliza?
Muulize. Muulize, nimempa ruhusa.
Karibu.
Ili mradi leo la mchezo.
Bwana, mna staili yenu? Mna staili yenu nyingi kubwa sana sasa hivi. Sijui mtaitumia ile au itakuwaje?
Ipi hiyo?
Maana fire ipo kwanza. Naamini fire itakuwepo uwanjani. Kwa hiyo staili yenu vipi?
Unazungumzia ya kuwasha moto.
Kuwasha moto.
Unaiogopa?
Hatujogopi kuwasha moto.
Wasauzi walichanganyikiwa. Ile ndio pumzi ya moto. Tena jingine.
Mimi naweza kwa swali moja tu hilo.
Maliza.
La kuwasha moto tu.
Sawa.
Una swali la kumuuliza nawe?
Aswali sina. Wewe sikumeza Bumbuli. Timu yenyewe hakai nayo.
Simu yuko Dar es Salaam, yuko wapi sijui, yuko Shinyanga, yuko huko Mwanza.
Masi una press hapa saa hizi.
Ukimaliza naenda.
Lazima.
Nikikuona baadaye.
Ujue nimerudi.
Ndimbo, kabla wenzetu wawili wajaondoka, wamezungumzia tradition. Uasili, yani asili ya Simba na Yanga ina mambo yake miaka na miaka. Na hiki ni kitu ambacho huwa kinazungumzwa sana. Ukiwapata wachezaji wastaafu wa Simba na Yanga, Bumbuli alianzisha mjadala.
Aanze mganga.
Wewe si ndio upo katikati?
Wewe ndio unaamini sana mambo.
Wewe si ndio unawasha moto bana?
Wewe ndio umesema.
Kwa sababu wewe umewasha.
Wewe ndio umesema Simba ikienda mahala nyie mwingii.
Mimi nimesema kwa sababu wewe unawasha. Of course. Labda kuliweka sawa hilo bwana Patrick.
Kwa faida ya vijana sasa hivi.
Ya. Hizi timu zina tamaduni zake. Na hizi mechi za Yanga na Simba ukiwauliza kina Halid Bitebo pale watasimulia mengi sana. Ukiwauliza wachezaji wa zamani, ukiwauliza wazee wa zamani, hizi timu zina tradition zake. Niwakumbushe mwaka 89 wakati Yanga anahitaji sare kwenda kuchukua ubingwa na Simba anahitaji tu kushinda ili aweze kubaki ligi kuu. Siku moja kabla ya mchezo, Mwalimu Nyerere aliwaita viongozi wa Simba na wa Yanga, akawauliza mmejiandaa? Sasa viongozi wa Simba wakasema bana, sisi pamoja na kwamba tumejiandaa, mambo kwetu ni magumu. Akawauliza sasa maandalizi gani haya? Ambaye hawa Yanga sasa hivi wana maandalizi makubwa zaidi. Akawauliza mara ya pili kwamba mmejiandaa? Yaani alikuwa anajua kabisa kwamba kuna namna ambayo hizi mechi za Yanga na Simba zinakuwa na maandalizi yake. Lakini mwisho wa siku akawaambia viongozi wa Yanga kwamba mtakuwa na furaha Simba akishuka daraja au mtakuwa na furaha Coastal Union akichukua ubingwa. Afa akamwambia mimi msinijibu, nendeni mkatafakari. Kwa hiyo hiyo kujiandaa aliyoiuliza mara tatu Mwalimu Nyerere alikuwa anamaanisha kwamba kuna maandalizi mengi zaidi yanayofanyika kwenye hizi mechi za Yanga na Simba kuliko tunavyofikiri. Ndio maana kwenye Yanga na Simba tunalinda viwanjani, watu wasiingie viwanjani. Sawa? Simba ukikuta wanacheza hata na Coastal Union pale Dar es Salaam, utakuta wapo, hawataki watu waingie uwanjani. Na sisi vile vile ukikuta tunacheza na timu nyingine yoyote, watu hawaingii uwanjani, tunalinda. Na tumefika tu ile Jumatatu tumecheza sisi hapa. Yaani tumemaliza mechi, wameingia watu pale, vurugu limeanza mule ndani. Watu wote watoke, watu. Sasa mimi nimevaa jezi yangu hapa. Mtu kanifuata nikamwambia, mimi nipo kwenye mchezo bwana, mchezo ndio umeisha. Hamna, tokeni bwana, kwa sababu ya hizo beliefs ambazo zipo na huwezi kuzikimbia na huwezi kuzikwepa. Umeona? Kwa hiyo wanaoamini tunawaacha waendelee kuamini. Lakini sisi kizazi cha sasa ambacho tunaamini katika football ya uwanjani, tunajikita zaidi katika preparation ya timu, tuhakikishe timu inaandaliwa vizuri, wachezaji wapo katika condition nzuri, timu inapata kile inachokihitaji, tunakwenda uwanjani kwa ajili ya ushindi. Na huwezi kuwazuia hao wengine kwa sababu mwisho wa siku watakugeuka tu kwamba wewe si unaonyesha mpira wa kisayansi ya sasa. Kwa hiyo unaacha wewe unakaa na sayansi yako ya sasa ya kocha mzuri, benchi la ufundi liloshiba, wachezaji wenye viwango, lakini na wao kile katika kile wanachokiamini unaacha waendelee kukiamini. Kwa hiyo hiyo ni tradition na haiwezi kubadilika. Nadhani kwenye mpira wa Afrika huwezi kuibadilisha. Na hasa Tanzania kwa Yanga na Simba huwezi kubadilisha.
Jitaje wewe kaka.
Tunazungumzia dabi ya Yanga na Simba.
Jitaje wewe.
Sawa?
Basi.
Ndio maana hata wenzetu tunaona bado wanafanyaga hata hadharani kuchinja paka, kuwasha moto, kwa sababu kuna wale wanaoamini hivyo, lakini sio Ahmed. Ahmed anaamini katika kina Chama na kuandaa kina Kibu Denis kumsaidia Manula kudaka. Sorry.
Ni mambo ambayo ni ya kitamaduni ambayo yameanza miaka na miaka na hayawezi kuisha. Na inakuwa ni kama imani, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi. Kwa hiyo kila mtu anasimamia kile ambacho anakiamini na kile ambacho anakiamini anaona kwamba kinaweza kunifikisha mahala fulani. Kwa hiyo Hii leo huwezi kusema akifai akifai akifai, kwa sababu kuna mtu anaamini kwamba hicho ndicho ambacho kimemfikisha yeye hapo alipo. Kwa hiyo tunabaki kuyaheshimu kama kwa wale ambao wanaamini, na lakini kwa kisasa kabisa ni kwamba mpira umebadilika pakubwa, na mpira wa kisasa una njia zake ambazo zinafahamika duniani kote, na njia hizo ziko wazi. Ni uwekezaji wa benchi la ufundi lililokuwa bora, ni uwekezaji wa wachezaji waliokuwa bora, ni kulipa mishahara wa wachezaji, commitment yao uwanjani ndio ambayo itakupa matokeo. Ukijikita kwenye kuamini hayo ambayo unayaamini, basi utaishia kuwa hivyo hivyo tu siku zote. Lakini nimwambie tu Bumbuli kwamba ukituona Simba tunalinda uwanja, basi tunadhibiti tusiingiliwe na masuala ya kiutamaduni. Bana, kwenye kumaliza ndugu yangu, si tuko hapa siku nzima? Vizuri sana. Swala moja muhimu amezungumzia hapa ndugu yangu Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania.
Ndugu yako kweli.
Ni mmoja kati ya watu wa maana sana, na ni kwa sababu gani mtu wa maana mimi nafahamu.
Najua. Mimi mwenyewe najua.
Kwenye mchezo wetu wa Jumamosi, niwaombe sana mashabiki wote wa timu zote mbili, hasa mashabiki wa Simba, tujitahidi kwa dhati kabisa kuwa waungwana na kuwa wastaarabu. Kuna mambo yalitokea kwenye mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold, niseme tu hayapendezi, yanachafua taswira ya mpira wa miguu, lakini vile vile yanachafua taswira ya taasisi, yanachafua taswira ya Simba Sports Club. Tujitahidi kudhibiti hasira zetu. Inawezekana kweli tunakerwa, tunachukizwa, lakini njia ambayo tunaichukua si njia sahihi. Kwa mimi niwaombe wana Simba ya kwamba tujitahidi pakubwa kuwa na nidhamu kwenye mchezo huo. Matokeo yoyote ambayo tutayapata tuyaheshimu na tuondoke uwanjani kwa salama salmin. Matokeo yote, kwa maana tunaweza tukapata ushindi, watu wakafanya vurugu. Tumeona juzi Man City pamoja na kuchukua ubingwa, lakini mashabiki wakaingia uwanjani, na unaweza ukafungwa vile vile mashabiki wakakasirika wakafanya vitu vingine. Mimi niwaombe sana mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa ujumla, tuachane na vitendo viovu. Sio tu kwamba klabu inaumia kwa kupigwa faini, lakini inachafua taswira yenyewe ya mpira. Tupo kwenye zama za kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa msafi, mpira wetu unakuwa bora, na hatimaye tunapata matangazo na wadhamini wengi. Hivi leo unaona hapo tuna wadhamini kadhaa, haijaja bure bure, ni kazi ambayo imefanywa ya kufanya mpira kuwa msafi, mpira kuwa mzuri. Sasa isitokee kikundi cha watu wachache wakatuchafulia, isitokee watu wachache ambao wanashindwa kudhibiti hasira zao wakatuchafulia. Bumbuli huu leo ameajiriwa Yanga na anapata mshahara kwa sababu tu Yanga imepata wadhamini, na imepata wadhamini kwa sababu uwekezaji umefanyika na watu wamekuwa na wametengeneza mpira wamekuwa mzuri. Kwa mimi niwaombe wana Simba, niwaombe wapenda mpira kuwa na ustaarabu, kuwa na uungwana. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.